Ujana una mengi na mengi ni nami nimefanya.
Sana kinywa chako. Mhm.
Siwezi danganya, nishamaliza.
Danganya samaliza.
Hey, msanii.
Aliupaga asautu asali ugawanya.
Lakini
Hey.
Ona nilihanya ikaniumiza.
Hi.
umeheartbreakiwa.
Kupotea with the new banger.
Ah, umeheartbreakiwa.
Yo, how is it?
Juu hiyo song si nini. Ah, sioni kama iko isha.
Yeah, si tushaanza, like tushaanza show.
Oh.
Hello my people.
Oh.
Saseni, I hope mko poa kama kawa mimi ni Nyar Chief. Ehe, hizo hapo nyuma nyuma Easter nilienda nikafunzwa kuimba, so naweza watupia wimbo moja hapo within no minute.
Eh.
I know.
Ehe.
Yeah.
Ujana una mengi na mengi ni nami nimefanya.
Ooh.
Siwezi danganya, nishamaliza.
Eish.
Oh, I can sing.
Eish. Eish, mapenzi.
So umeshindaje?
Tumeshinda fiti.
Mhm.
Nimeshinda poa.
Mm, kwani oh yo, mi niko by the way niko.
Long time, no sing. Long time, long time, Aki.
Tumepoteleana.
Tumepoteleana. Guys, aki acha sijakwambia Nicole.
Mm-hmm.
Val amenikasirisha, Val na director.
What has happened?
Do you know na meet Val for the first time. Kabla nisalimia hajanisalimia. Director amesema mimi ni black. Val, my partner in crime, anasema mimi ni black.
Hata amesema ni black.
Ati mimi ni black.
Hapa.
Like
Yaani Val venye tuko hivi
Ah,
imagine.
mrembo. Hebu mrate from 9, from 1 to 10.
Then ananiambia mimi ni black.
Mrate yake.
ah, ah, kitu yenye iko.
Like venye tu msichana ni mrembo hivi surely
Ananiambia
Ah, ah,
umekosa tu kunini mwenzako.
mimi ni
unajua Irene amenikujia church, akakataa kuingia church. Kwani hiyo si dhambi? Hiyo si makosa.
Na sasa
Amekataa kuingia church, but nikamhug.
but mi naye niko side yake kwa sababu maybe unajua unaweza kataa kuingia church with your own person, with your own
Nilikuwa hug nje.
Yeah.
purpose.
Yeah.
Maybe nasikianga kama umefanya ile kitu hufai kufika karibu na madhabahu.
Hakunanga church ni ya kila mtu. Hakuna. Kwani church ni madhabahu?
Sasa si maybe yeye aliona tu hapana.
Ya niliona sitaki kwenda kufunga roho.
Hakuna kitu kaa hiyo hata.
Hataki kufunga mapasta.
Hataki, hii ni the second time. Hii ni the second time. Akinikujia church na ingi.
Ataingia tu siku moja.
Achini niambie mtu wangu niko kwa shoot.
Eish, mapenzi.
Mtu wangu nipigie.
Sasa wenye sisi tuko singular.
Mtu wangu nipigie.
Wenye tuko singular tunakaa wapi kwa tent gani?
Actually, acheni nianze. Acheni niwaambie.
Nicole, you are my lawyer.
Acheni niwaambie hata mimi I was single. I was.
Mm-hmm.
Ehe, but now.
What now?
Tuna reconcile na be. I'm happy.
Ndio maana mnaona vishavu vimeanza kumea.
Ona huyu.
Eish, mapenzi. Sasa mnafanya na kama maskini ya mapenzi.
Mm-mm. Okay, to be honest, juzi nilimwambia simtaki.
Alafu what happened?
Akaanza kisirani, nitajiua, nitakunywa happy. Nikamrudia juu ya kupanic.
Ai!
Hey, Akiba.
So umemwambia tumrudie.
Sisikii.
Okay, guys, kama kawa.
I'm being told with my family. Sisikii.
Okay guys, kama kawa, mi naitwa Valerie, I'm a girl na karibu sana kwa Hera Podcast. Niende tu pale YouTube because you are our bosses. Unajua without you guys hatuwezi fika mali tumefika.
Yeah.
So tunawa appreciate sana na tu support tu kwa subscribe, like, comment. Na tunawapenda sana.
Introduce yourself.
Yeah, hello guys. Mko salama? Hope you guys are doing amazing. Najua mmenimiss sana. Oh my God. Moment of silence kidogo. Okay, mmenimiss. I know pia mimi nimewamiss sana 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 sana. And I'm so happy to meet you guys again. Like tu nimewamiss. Hata nimetamani tu mngekuwa karibu na mimi, I just hug you guys. Yeah. Okay, mi hata nimeshaongea mob. Msichana noise maker. Yeah. My name are my name is Shaz. Shaz 01. Yeah.
Okay, number one, kitu na ina, weekend imekuwa before tuende weekend imekuwa aje?
Maniko.
Number one, mbonu uja judge. Nimekutana na wewe nikakwambia aha.
Si nimekuanzia. Hujasikia? Hujasikia nimemwambia, hujasikia ngoja.
Wameniambia mimi ni black. Amesupport. Hebu ongea.
Hujasikia nimeambia Val venye ako mrembo hivi anakufanyia madharau yote surely.
Mhm.
Ah, si madhara.
Aki Val surely na hiyo urembo yote.
Unajua saa zingine just tell someone. Si mimi hata ameniambia nimenona. Na sijatake ile ya okay, hata kama ni ka ouch, lakini saa zingine it's good to know the truth, ujue what you can do about it.
But mbona hujamsalimia?
Si nilimhug, kwani ana hug hug si salamu?
Anataka hug ya munju huku mwa. Unampiga kimunju.
Ah, hiyo ni Haman ndiye anafaa afanye hivyo.
Ah ah, hata lady unaweza
By the way, my
Hapana,
mchuna huko.
man analala kwa class.
no.
Hata mja realize ka difference mwingi watu wameshuka piece, mimi nimeshuka lines. Niko soko by the way.
Hakuna kitu kae.
Yon ametoa wig. Ametoa wig ndo ile.
Ametoa wig.
Ametoa wig.
Na ni wig ni expensive, anasema ati gosh, hata sijui venye inanitoa. So ikabidi afanye nini? Aweke pale.
Atoe, yeah.
So
Ndo atuchomee aseme venye ama like mbona unachomea mtu wako surely na wig ndo ile surely.
hu, sasa sisi ni nani?
Mbona unafanya hivyo mwenzako? Ni waonyeshe wig.
Oh, na kwanza gosh, I'm sorry, nilikuwa nadhani niko single.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Alafu guys, mi kuna kitu unibo sana. Sijui nyi mnateka aje. How come mwanaume anatumianga filters? Mi I think hizi vitu za kurembesha inakuanga ni ya mademu.
Yo.
Ni ya, wacha niseme ya all women.
As in anatumia filter akirecord video.
Unapatana na mtu unaona ni, oh, amesema tuseme watu ni black, but unapatana na mtu akiwa social media, ni color ya thao.
Ni black beauty.
Sijui siku hizi ni color ya 50 ama ni color ya thao bado. Lakini in real life, hey, hey,
As a man, mwanaume, mbona utumie filter?
ndio nashangaa
Like seriously, unafinyaje filter? Una record TikTok alafu unaona use filter. To make the matter sweet and worse, unafinya yenye ina change color hadi inaweka lips zako zinakuwa red.
inakuwa hadi pink.
Yo, unaanza aje?
Unataka nani akunini? Unataka mi I don't know.
Imagine sija comment kwa ubaya lakini mtu wangu atumii filter. Msione nimenyamaza mniingilie.
Ah, ah, hapana, unajua hiyo kitu nimeangalia sana nashindwa.
Wasione nimenyamaza niingilie.
Kwanza TikTok unapata we mwanaume, even your cousin or your brother, unapata ni tofauti na yenye venye unamuonanga huko. Like hizi vitu ni za madem kamo, ni za women, not for men. Me I prefer mwanaume anafaa kuwe tu yeye.
Hope wanaume mnasikia.
Yeah, just be you.
Eh.
Unapata uzuri mi my man hayuko hizo mambo za TikTok.
Na iwafikie watu wa filter. Na iwafikie.
Watu wa filter, unapata hadi lips zake na ukitumia
Ni pink alama anafanya.
Alafu
Eh? Hiyo si ni singa ya madem. Like
really? What the
na nataka
mbona unalamba lips?
hell?
Like mbona unalamba lips?
surely.
Why?
We.
Yani men, just be men.
Why?
Ati
Niachie ni lambe yangu.
Mm.
Why you doing that? Why?
Yeah.
Ndio maana sikuwa nataka kuongea, si unaona lupu, acha nyamaze tu juu. Ni mbaya.
so men, mwache kutumia filters. Unajua hiyo filter inaweza fanya nikanini and then to nini to meet.
Eh.
Mm.
And then you know what I ordered versus what I got. Sasa unaona hapo.
You see a jogoo versus nyani.
Sasa unashangaa. So mwache kutumia filters.
Okay. Yeah, wacheni kutumia filters. Watu, mwanaume anafaa kuwe tu mwanaume. Tumewazoea tu kukua hiyo venye mko.
Yeah.
Hatujazoea madoido mingi.
And then number two.
Kwanza hiyo sura yenyu ndio tunapenda without filter.
Number two, unapata mwanaume anajua bei za vitu mingi. What do you mean na kucall as in hello? Sukari kilo unapata nakwambia salad lita moja ni hii bei. Yeye ananiambia
Ama nakwambia si uende tu uchague nyanya pale hivyo. Like pale nanunua.
hey.
Like unajua hadi bei ya nyanya.
Unajua ni bei ya like
Nakwambia nyanya ni 20, unaniambia nipige kona nyanya kuna ya 5. Like why? Why Val? Surely?
Kwani kitu nashangaa ni hawafai kubuy nyanya ama what do you see?
Like okay, unajua bei ni 5. Mbona mimi unaniambia?
Nicole, umesema ti
Si mimi nimejua nyanya ni 20,
Oh.
piga kona.
unanipigia kona like Val rada rada.
Mwanaume unajuaje bei za vitu?
Ushajua asha
Nampigia namwambia hello, unaona hiyo sukari kilo ni 650.
yeah.
Anambia hapana, juzi nilinunua hapo ni 120. What do you mean unajua bei za vitu as a man?
So ni bei okay, hiyo ilikuwa juzi, saizi ni saa hii.
Yo, eh. Ati hello, unaona ile dress nilikwambia ni 6 ni 5000. Ati hapana, hiyo dress niliona juzi hapo ni 250.
Ati ama nitakupeleka base yenye niliulizia. Like unaona nini? Kama unajua base yako ya nyanya ya 5 bob. Mimi sahii pali.
Ah, ah.
Mimi pali nimeona nyanya imepanda, nyanya ni 20 bob.
Eh, ati una ni 20 bob moja, nipe
Eh.
Ati base ya nini?
pesa.
Ya tomato.
Eh, sawa.
Atienda ati piga kona hapo kuna za 5 bob.
Eh, kuna
What do you
Lakini si men
za
mean?
wananunuanga kwa supermarket.
5.
But as a man mbona ujue bei za vitu?
Eh, mbona ujue tu
Lakini si labda kuna hataki amtaki apike ama.
Hapa.
kupika si shida, like mi nimekuitisha do, maybe nimekuitisha so ninunue tomato, unataka kuniambia eh, hiyo
Oh.
So ununue tomato mbili.
nyanya yote unataka kununua, hiyo nyanya yote unataka kununua upeleke kaisini mbili 50-50 wapi?
Ah,
Ati si so ni tomato mbili alafu anakuambia like
Ashashtuka ako tu piga tu kona, kuna ya 5 na kutumia 10. Why?
Why? Why? Kwani sina kitu ingine ya kufanya nayo pesa yako ndio maana nimekuomba hivyo?
Sure. Yeah. Ati
Like tu ai,
We.
yeah, naenda nakwambia hadi nisaidie hapo na tuso niende ninunue kiberiti, kiberiti mbili.
hapana, hapana. Hadi unaniambia
Ati unataka kununua kwani kiberiti tunaishi nayo kwa hii nyumba siku mzima? Namwambia si ni kiberiti mbili ati.
We.
Ah, kiberiti mbili si ni nasema Jesus, hadi anajua kuna hadi nyongeza ati kiberiti mbili ni 5 bob.
yawa.
Eh. Lakini men tu alafu unajua mi men ni wako tu na character funny, naweza sema hivyo, maybe some men.
That's bad. Aki men, tafadhali mchange ati sukari, ati sukari unaniambia eh.
Unaona kama venye tulienda Lang'ata Women Prison, unapata watoi wako pale, unashindwa where is the father?
Yeah.
Yeah.
Kama nini, kama mam ame maybe kuna things zili happen akafungwa, si as a parent, si uchukue tu your baby ukae na yeye.
Yeah.
Kwa nini wache mtoto wako kwa prison akae pale na uko alive?
But to some of them mi niliona tu ni hao makarao wana believe mtoi ni wa mama hadi 4 years. Akifika 4 years anachukuliwa na mzazi.
But
Mzazi akikataa, children's home. Si hivyo walisema?
ndio nasema mzazi mbona akatae?
Si kuna watu unajua.
Unajua, unaona ndio watoto wakue pale juu tukienda last year, huyo mkubwa alituambia unapata watoto hawana place ya kuenda, that's why wanawekewa pale, wakifika 4 to 5 years wanatolewa ndio wapelekwe children's home ama kama kuna relative mwenye anaweza ishi na mtoi. But to me, kama ni relative wacha tu ikae because aende tu children's home because hujui nani anaweza kaa na mtoi wako vizuri.
Relatives nayo eh.
But sasa akienda children's home, mtu akuja mnunue muadopt.
Children's home hawezi teswa.
Mtu akuja mnunue muadopt.
Hapo hawezi ateswa.
Ah, inakuanga na nini? Inakuanga na rules, inakuanga na process. Huwezi hata sahii huwezi enda children's home unataka mtoto na upewe. Lazima waangalie we ni mtu wa aina gani, lazima waangalie unafanya kazi gani, unaweza lea huyo mtoi, unaelewa?
Unafanya hadi kazi gani?
So pale kwa prison mi naona maybe ni wale wa hit and run, maybe mtu alipeana mimba akaruka or something, lakini still bado where is the man, where is the fathers?
But I think
Aki, and to those people wenye wanajuanga familia yao maybe imeshikwa, then they are abandoning them. Like unaenda 2 to 3 months, umechoka, umeachana na why? Like kwani they don't feel anything?
Alafu unapata so hiyo ni binadamu by the way, because unajua is not right, is not okay.
yeah, by the way unajua ni
Hata kama tunasema ati ni okay, is not okay because pale ni kufungwa, unajua una freedom. By the way, kitu nimerealize kukuwa na freedom in this life inakuanga better, inakuanga kitu poa sana.
Sana. Freedom to walk where you want.
Kile kitu
Juu unaweza amka uende ufanye vitu zako hata kama unataka kutembea hadi tao na uchange nguo, lakini pale ndani unapata yes, hata kama kuna something but bado kama ule
Na uchange nguo, na uchange nguo. Ni hiyo hiyo.
unaile
dem mdogo unapata sijui alishikwa juu ya nini nini, unaona, and she's young,
Na vitu zingine ndogo
wako
hana mtu, kwao
ndogo,
innocent hapo.
ni Nakuru,
vitu ndogo ndogo tu umeshikwa.
We
kwao ni Nax, tangu mtu akuja kuona ina take how many, unaona? So kitu yenye
But see, you can try even once in a month.
lakini hiyo bado tu utafeel tu.
Unajua kama yule mshosho, yule mama mwenye alisema yeye ni wa kitambo. Yes, alisema yeye watu wake wamemkawia like sana.
Sana
Na yeye
kwenda kumwona.
kumuona.
amekawia. Na yeye amekaa huko.
Alafu unaona sasa unapata enyewe enyewe freedom ni kitu important.
Hiyo si ni kumtupa, umemtupa wake.
Ukiwa na freedom usinini, usicheze.
Sana. Ambia tu God thank you walai.
Sema tu thank you.
But you know, sijui if I don't know if naongea vibaya, but I'm just saying it. Yeah.
And you have a right to say it.
No, unajua mtu anaweza sema like unaongea hivyo juu haija kupitia, but I think kama unaona sasa sometimes unaweza pata umeshika ball accidentally, but my dad aliniambianga kuna ball accidentally. Unaona kama watoto wanasuffer kitu ya hawajui, they are innocent.
Yeah, they are innocent.
But I think kama amko ready kupata mtoto, mbona mfanye unprotected sex?
So unaona kwa hiyo kesi yao ikuangi ati hawako ready. Unaweza pata hata wengine walikuwa married, na ukiwa kwa marriage lazima tu utazaa. So maybe shida ikakam juu unaona pale ndani three quarter wenye wako ndani ni very innocent, trust you me. Ni kuwekelewa juu ya wananga. Kuna wengine hawajui kujidefend, kujibonga, na kuna wengine ni hana evidence enough, but unapata ule the real criminal mwenye ako nje alikuwa na evidence, eh?
Yeah.
Unaelewa? Ni ile ni kama kutwistiwa story, mtu anakutwistia story. So utapata pale ndani wengi wao ni innocent, but hakuna kitu unaweza fanya.
Hakuna kitu unaweza do juu usha nini, ni kungoja tu time yako ifanye nini, iishe, or you pray to God. Unaona kama ile government hiyo yenye iliisha, at least kulikuwanga na Easter, watu wenye wako na kesi ndogo ndogo walikuwa wanatolewa. But sahii nasikia hiyo kitu haiko. So I'm like, really? Unapata mtu alifungwa juu ya chang'aa. Chang'aa peke yake. Mpaka beshte yangu mwingine aliuliza, si mimi ndio nimejikunyia? So nimekunywa imeingia kwa tumbo yangu.
Na anafungwa.
Kwa nini nifungwe? Unaelewa? So vitu kaa hizo. But mi still bado tu kwa watoi. Watoi wako very innocent. Wanaume nje, kama take to responsibility kwa mtoi wako jameni.
Yeah. Very innocent.
Wacheni hizi story. Maybe we unalea watoto wa wengine na wako wako pale
Na wako anateseka mahali.
Anateseka mahali, yeah.
anateseka place. Tafadhali men, kuwa tuna human, kuwa tuna utu kwa roho yako. Wacha kuacha mtoto wako pale. Enda tu claim unataka mtoto wako, unaweza ishi na mtoto wako vizuri.
Yeah.
Huyo ndio damu yako. Huyo demu mko naye sahii si relative yako. Huyo mwenye umeoa sahii si relative yako. Ule mtoi ndio relative yako. Huyo ndio damu yako. Wacha kuacha watoto wako wateseke. Because I was like, hiyo kitu imeruningi kwa mind yangu for so long juu, where is the father? Mi hata nilikuwa pale watu wanakunywa soda nini, but kwa mind yangu nasema hawa watoto ni innocent, they are very beautiful nini.
Sana, sana.
But unauliza, where is the father?
Hey.
Ako tu mahali.
Ako tu mahali, labda hata na
Yaani hata ana
Anapiga
farm.
stress.
sherehe, anakulana mahali.
Ana hata stress, but anajua kuna nini yangu mahali.
Labda hata to make it worse, analea watoto wengine wenye si wake. Men, at least pull up your game.
Mtu huyu anafurahi akiona tu watu wamevaa nguo zenye si za hapo. Anafurahi, anawaangalia hadi analia.
Imagine. Ukumbuke hata ule alikukwamilia na analia anataka auntie, auntie si tuende. Unaona inakuanga ni sad. Ni very sad by the way.
Very sad.
Alafu kitu
Mi nilitamani hadi kuenda na yeye, ni vile tu sasa.
hauna hiyo nini, huwezi mchukua.
But for sure nilitamani serious kuenda na yeye.
Juu unapata she's innocent, she's very beautiful, nini wako sawa.
Sana.
Alafu wengine unajua wamezaliwa tu hapo.
Si wamezaliwa hapo hadi unapea mtoto biscuit anashindwa, what's this?
Hajaiona hata vitu kaa
Yeah.
Eh, anatafuna, ah, staki.
hizo.
Kula tu mam, staki.
We.
Hey.
Eh, ni sa
Yaani watu hiyo wamezoea uji.
yani dogi moko wada.
Watu hiyo wamezoea uji. Guy, yake ni mbaya.
Mko mpaka hiyo simu si
Aki, unaona hata nyinyi mafans wetu aki kindly, siku moja pia nyinyi mkipata time. Ile kidogo tu.
We. Wapeleke.
Pelekeni huko mwa make happy.
Yeah.
Yeah. Kuwaona tu hivi wanabambika sana.
Wanabambika sana.
Sana.
At least unawapelekea kitu yenye hawajazoea. Kama hiyo siku unasikia leo hakuna uji, hatukunywi uji, tunakunywa soda.
Na walikuwa happy sana.
Na watoto wanakuanga na blessings fulani. Wanakuanga na blessings fulani. So hii initiative tumeianza na tutarudi back. Na wenye wanaweza tu support anything.
Yeah. Kindly.
Jua watu hii wananidadi nguo.
Kindly support.
Kumbuka au si wafungwa. Venye tu wako hapo because of their
Wako hapo juu ya wazazi.
Vala atawapea namba yake.
parents. So kitu yenye iko ni tuna plan kwenda huko August. Mtu wowote mwenye anaweza taka ku join ama anaweza taka kupart of it, you are welcome, because hawa watoi ni kama hii kitu inaweza kupata hata wewe pia.
Kujoin.
Unajua hakuna mtu anajua kesho.
Ni ukweli.
Yeah.
Hakuna mtu anajua in 5 minutes.
Hata mi siku hizi nikitembea kwa barabara najiambianga pia mi naweza kuwa mmoja wao.
Eh, juu kuna
Juu.
Yeah.
hadi watu innocent huko.
Ah, yeah. Mtu anaweza kuja saizi akusingizie na ako na do utadu.
Utadu.
Si unaingia?
Kabisa.
Unaingia hadi ndani hadi mwisho.
Kabisa. Inakuanga hivyo. So guys, okay. It is, yeah, very touchy, but ni real kitu tumeona na macho, but kitu tu yoyote tu ukiwa na time venye Shaz amesema, unaweza enda tu utembee ujione.
That story is touchy. Yeah.
Uenda tu ujione. Alafu hata hao mama zao au maparents au watu wakubwa pia. Kuna wenye hata tangu wawekwe ndani hawajaionwa na mtu wowote.
Yeah.
And they need mental health by the way, because they are so stressed.
Sana. Yeah, very stressed.
Even the karao wenyewe they need mental health. So at least kama unaweza jitokeza ama uko poa kwa ku talk na people and all that, at least after prayer we can share. Watu ni discussion, tunaweza Discuss with them at least ujue nini nini. Kama ni tulipata tu time kidogo kuinteract na wachache una hiyo
Niambie mlisha bond hadi wataki kuacha.
Okay, I feel like crying. Akival.
Alafu wengine unapata na kuambia sasa bangi mwenye alikuwa amempea kuuza drugs akamwachanisha hapo, and she's young, she's only 21 years old.
Yeah, she's young for sure.
Na aliachwa ajui hata, and she yeah, to make it worse, she's orphan, alilelewa na shosh, unaelewa, na shosh hana anything.
But she's friendly.
Yeah.
So na huyo ni mwenye aliamua ku open up.
Alafu
Wangapi wenye hawajui kujibo, hawataki ku open up?
Hawajui hata kuongea.
So ukienda pale, kama unaweza pata time, unaweza enda pale at least uone venye una interact, ama kama unaweza to join kwa hii race, at least to put smile on their faces.
On their face, yeah.
At least God atakubless. But ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni
Mbaya.
Lakini kama una feel tu utaweza, maybe unakuanga always busy.
mbaya.
Venye tu nimesema, she will give you guys a number. Yeah.
Yeah.
Nini?
Yeah. Any support, any support.
Yes.
So before tumalize, kuna vitu mbili nataka tuongelee.
Itawafikia.
Yes.
Kuna hii story yenye ile trend ya acid, watu kumwagiwa acid. Unajua hadi mimi nilikuwa nimepewa pesa ya kushuka. Nilikuwa nataka kukula nikakumbuka, oh, siku hizi wanatembea na acid.
Eh, nilikuwa niseme hivyo.
But
Saizi watu wanatembea na acids.
So what's your take on that?
Hata ukikosa fare ni acid.
hakuna cha your take. Women, kama utaki mtu, make things clear from the word go.
Yeah.
No, but sometimes I'm desperate, Val.
Wacha kukula pesa ya mtu. Desperate for who?
I want that help.
Help si uende ujitafutie upate help.
Ama uchukue help.
Eh.
Yeah, nini?
Si uende ujitafutie, enda ufulie mtu.
Ya uni.
Kuna kazi mingi, unaweza enda ufanye hata kazi ya hao na unaenda shule bado. Unaweza enda ufanye biashara, uze hata mboga kwa kibanda, uze hata mayai, ufanye ni wenye wanauza, kwani si watu? What do you mean ati situation? What do you mean ati unataka help?
So sasa unaona nani mwenye makosa?
Them, obvious. Mimi ni my gender siku hizi sometimes kidogo kuwatetea sana inachanganya.
Mi naye ni kusaidia madem.
Yeah, okay, relate it to Claire's story.
Hiyo Claire ndio sasa worse.
Mbona?
Si yeye ndiye mtu akufundishe mpaka 8 years alafu anakuambia
The guy, you know, unajua nini Val?
Okay, let me tell you something, Irene.
You know what? Uh-huh.
Ati I'm not you are not my type.
Unaona hiyo ya Claire, it's a bit painful, like mtu tu amekutoa, maybe you are ulikuwa
No, let me
Ni painful, si ati a bit.
kwa street, amekuchukua, anatumia familia yako do, amekusomesha, alafu unarudi umepata mtu mwingine unamwambia, "Ah, you are not my type."
Val, let me tell you.
Like, do you know angeisema politely, saizi nimeamua, yeye anasema you are not my type.
Ama angeleta tu kitu tu yenye wapate hawaelewani.
Yeah, eh.
Ka excuse, huwezi ambia mtu ati you are
Kwani kutaka
But the lady was young.
not my
The lady was 16 years old.
Hakuna cha 16.
She was 16.
16 hapana.
Hadi wakasema she was a
sawa.
Ama ni Claire mgani?
minor.
Sahii ako na miaka ngapi?
Ah, ni Claire mgani? Mtu akufundisha, si walipatana akiwa 16 na wamedate for a good 8 good years.
Ah ah. It's okay, Val. It's okay, Val. Sahii ako na miaka ngapi?
Says I think 20 something.
20, yeah. 20 something ni miang.
Kwani ukitaka kukosana na mtu unamwambia aje?
Okay, let me tell you.
Unatafuta anything like tu unamtext
You know,
First tusirembeshe, tusirembeshe.
anakosa kureply, unamwambia najua pale ulikuwa, full stop.
First the lady wanaenda church moja, anajua vizuri huyu mtu ako married.
SDA.
She even knows the wife, to make it worse.
The wife, yeah.
So yeye alikuwa ameamua kuwa bibi wa pili.
Lakini bado aliingia box.
But let me tell you, she was 16. She was young. An agreement with a minor.
16 na young hawaingiangi kwa relationship.
An agreement with a minor. Hakuna hapo agreement.
Hakuna cha haya. Sahii ashakuwa adult. Ai, mbona si ungesema tu kuna vitu mingi, kuna something.
Eh, venye alikuwa adult angefikiria bado.
But nilikuwa naogopa nikikwambia utanifanyia kitu mbaya.
Aya, na parents wake pia walikuwa 16.
Ndio hiyo sasa kenye uliogopa imefanyika.
Parents wake walikuwa 16.
Walikuwa 16.
Okay, hapo makosa ni ya parents.
Juu the guy mpaka alikuwa
But the parents, I think they Oh, by the way,
Hadi alikuwa anasaidia familia.
anasaidia mpaka familia.
nimesikia parents, no, parents wake nimesikia kuna beste yangu mwingine anamjua walisoma na yeye. Hadi kuna boy mwenye alikuwa anataka huyo dem hadi akamwambia, "Hey, hadi wewe ungechomwa na acid." Amesema those people hawako vibaya sana. They're somehow.
But to mimi huyo kijana angemchoma na acid, lakini tena huyu msichana pia angefanya hivyo.
But it's painful lakini.
So me I'm both. Niko side zote. Yeah, it's by then ni painful sana, like
You are not my type. Hiyo ina
Alafu najua
yeah, hiyo ni inachoma, inachoma.
sound I'm not your type na
madharau.
Eh, inakaa madharau.
Hiyo ni madharau.
nimekufunza.
Nimekufunza, imagine.
Alafu kitu mi na I always nasemanga, ladies wakuwe tuna class, kwa tuna standard.
Pesa yangu nimetumia kwa shule yako.
Unajua kila mtu ana go through a lot. Hakuna mtu mwenye ako nayo pale. Ingekuwa ni kila mtu akipata opportunity una nini ati juu ya situation, watu wote basi wangekufa, because kila mtu ako na something yenye na go through.
Kuna wenye tu orphan, at least yeah, the lady ako na parents. What about us wenye hatuna hata, hauna hata mtu, hata sahii ukitoka sijui uende ushago, hata hauna mtu hata mmoja.
Yeah.
Hata ujui unaenda ushago kufanya.
Yeah, at least ako na parents na bado alitake that. Kukua myang haimaanishi hauna akili. Kukua myang hujabebewa akili. Kuna vitu zingine inakuanga 1 plus 1. Unaelewa?
You just add up yourself.
Eh, alafu parents wako pia kuna venye unafaa wakuguide.
So here pia we blame the parents too.
Zote walikuwa wanakula. Si the guy alikuwa anawapelekea vitu, mbona usiseme nini?
Yeah, walikuwa na.
And they know the man is married.
And they know huyo mwanaume ni mbigi.
So mbona huyo why mbona watu walikuwa na mnini?
Mimi, okay, mi chenye naweza sema tu hii makosa ni kwa wote.
Makosa pia ni kwa wote.
Makosa tu ni kwa wote.
But I think mwenye amefanya sana ni tu the lady.
The lady ndiye amecause.
But
Unajua sisi tunaangalia, but
Ah, okay, the lady amecause, lakini mwanaume hakuwa anafaa anunue acid.
exactly, lakini the way at least huyo alinunua acid, hataki kumuua. What about ule dem wa university?
Na si alijua hiyo acid itamuua. Unajua acid huua.
Ule dem wa university si alikatwa na panga?
hey, Chimo alifanya nini?
Ivy si pia ni beshte yake ndiye alinini, ati chali alikuwa anamlipia fee, chali na nini ampea mpaka do za kujibamba. Kumbe
Akina nanda kunilipia fee.
Aki
alafu anasema hizi you are not my type hizi.
Nanda
Haikwangi
Oh my
kunilipia fee nikae nikijua.
haikwangi poa.
God.
So kitu yenye mi naona ni hata ka the guy alifanya makosa, but again pia venye mnabeba hasira yako si hasira yangu.
Si unajua masomo ishangi. Yeah, hasira yako si yangu.
Venye we hasira ikikushika si venye mi inanishika. Kuna wenye ikikushika you just smile.
Yeah, that's true.
Uende ulie ishe.
Imeisha ya action ya
Na kuna mwingine atavunja kila kitu kwa hii room. Na kuna mwingine lazima afanye revenge. We pia ufeel that ka.
I too.
So yes, what I bought
Yeah, enako ginyako ni.
See, you must do
Idwa
Ati.
revenge.
unataka kuenda revenge mahali?
Sikia. Sikia, ako tu. Yeah.
Ah, si mnajua mnanishtua like
Me too.
Ah, ah, anataka kwenda.
huyu makisu sijaona, yani nashtuka.
Like, are you dying? Oh.
Ah, kitu ingine ni ladies, unajua, alafu hii mentorship imekuja sana kwa women mpaka tuna women they take advantage.
You
I'm sorry to say, tuna taking advantage juu tunajua society wataside na sisi, so we do anything to juu hakuna tangu mtu a realize that the lady ndiye alikuwa wrong.
Yeah, they take advantage.
itakuwa late.
Unasikia kama Nicole venye ashasema yeye ana side tu na a woman.
Both.
So kitu ya
Nimesema both.
Ya kwanza umesema na side na dem.
kwanza ulisema na dem. So kitu ingine saa tunarembeshanga hizi makosa. Najua nitarushiwa mawe, but tuangaliange the root cause of things. Unajua hata marriage ikibreak kwangi ni mwanaume peke yake. Kuna even wanawake wenye ni wabaya.
Kuna zenye wanawake wanachangia lakini kuna zenye ni mwanaume ni
Hey.
But 99% wanaume wanachangia.
mwanaume. Yeah, sana.
Hakuna cha 99.
Why mwanaume akae na hiyo nini yake ndani ya trouser, anataka tu iguze kila mahali.
Unaona ukiwa na mtu wako
Mi sipendi.
unajua kwa nini? Unaona relationship kufail inakuanga ni the both party, kwangi ni one party.
Sawa.
Hata kama ingine itakuwa ni juu sana.
But Val, what the kitu yenye man analeta ndo na reciprocate. Kitu yenye nakufanya ndo you do it
Na kuna
Yeah.
back.
wanaume, kuna good men.
Venye hapana Val, venye anakutreat sasa tuseme amekupiga teke unamwambia it's okay my
You can't do me bad. Nikuwe mzuri. Sasa nicheke.
Sasa
Nipige
hubby.
unapiga teke, unapiga
tena.
Ah, aya,
teke back.
No.
akikupiga teke si unakasirika, na ukikasirika si hiyo ndio inaanza kunini,
But na change tabia zangu.
Sasa si mimi nakasa, unaweza fanya hivi kama unaona relationship haiwork, just pack and go.
inaanza kunini. Yeah, that's hiyo ndio chenye tunasema mtu mmoja ndio huharibu.
Just run. Eh, lakini si ati nile na huyu mtu mmoja juu, so, tumegrow tukijua ka fixed mindset ati men are bad.
Eh.
Na ukiangalia kwa hizi marriages, uangalie deep, utapata ni many, okay, kuna wives yenye ndio the root cause. Nipige, ni uwe tu venye unataka, chali atakugonga.
Kwa nini huwa ikwangi side ingine inakuanga side ya vita?
Atakugonga. Si ni vita ndio inaleta.
Mimi nafikiria ni wewe inakuanga part ingine.
Nini hiyo?
Ni uwe.
Ah ah, kwenda. Hapo tu sijui nini sijui nini, unaelewa? So we ladies pia tunakoseanga, ni venye tu hatutaki kuongea. Tunarembesha badala tuangalie makosa.
Sasa sema ni wewe nitauliwa.
Unaona tangu, but ni ukweli, by the way, ni ukweli. Unajua watu kama hakuna siku yenye tutaangalia the root cause, hakuna siku yenye tutajua makosa yetu.
But for me kwa side yangu mimi na believe ni wanaume ndio hufanya. Unajua kila mtu ako na side yake.
Si tuna believe. Yeah.
Mimi na believe ni mwanaume ni yeye amefanya. Hii kitu ika break.
Na mimi na believe ni both side. Mimi na believe ni both side. Unajua kwa nini? Mimi tuko na dem mwenye tunajua. Tunajua vizuri huyo anahanya. Anaweza toka kwake aenda lala hata nje mara tatu.
Anaweza tena every weekend aende mali anaenda. Na the guy is, bwanake hata ni mzuri tu, anabuy food, analipa rent, ampigi, amfai, and the guy hata hakuna kitu anasema.
Mko sure?
Sasa unaona watu
Mko sure the guy is
Si
hawafanani.
good?
Yeah, mi na maybe kwa hiyo, maybe kwa hiyo sijui,
Mko sure the guy is
Maybe side ya dead ni mbaya.
lakini haya kuna mwingine mpaka anasema hata mbele ya bwanake ati mlikuwa mnacheka nikisema nililala naye, si ni nani tu ndio nililala naye, na bwana yake ako hapo, and the guy hakuna kitu anafanya.
Siko sure na we.
Alafu unajua hizo zina pile, unajua na watu wangapi?
Unaona hiyo yao sasa ni ile inaimbwa siko sure na we.
Hey.
Hapana, washaishi mpaka more than 10 years.
Na we na we.
Ah, Magoti.
Siko sure na we.
Kitu yenye iko ni usirembeshe makosa, usirembeshe makosa.
Yeah.
Yes, tunajua tu tuna advocate ni feminist kwa women blah blah. What about women wenye wanaua wanaume? What about women wanaua wanaume? Si hata women wanaua. Kwanza wanauanga na kina
Kwanza wanaume ni wanawake kuua ni rahisi sana.
Yeah.
Si ndio wanapika.
wanauanga sana, lakini hakuna mtu anaongea about it. Tunaona ni na unasahau hata we ni mzazi umezaa boy.
Oh, by the way.
Give her a clap. Yeah.
Hiyo ndio mnasahau. Wewe pia mzazi umezaa
Okay.
Nimezaa.
boy.
Aki uishe bali.
Imagine we mtoto wako utasikia dem mwingine alimfanya hivyo. So kitu mi nasema ni mentorship, yes iko. Anza kumentor your baby akiwa mdogo. Kama kuna teenage mother, kuna teenage dad. Mi na believe hivyo. Ongea na mtoto wako huyo mwanaume, waambie ukinini hivi na hivi inakuanga na consequences zake. Mtu huyo agrow akijua, mama aliniambia sifai kufanya hivi, sifai kudo hivi and all that. Hiki kitu tunaacha tu mtoto boy ati ah, yeye ni mwanaume.
Nacho yeye ni mwanaume.
Hatufai kulia, ufai nini hebu mentor wenye wako na watoi boy. Anza kumuongelesha hapo.
Tumewasikia. Including me. Okay, as we end the show, kuna hii story yenye imetoka sasa ya Tuko Kadi. What's your take about it?
Kadi lazima mkue. Mi hata siwezi cheka na mtu hayuko kadi.
Acha nisonge kando juu siko kadi.
Kama uko kadi hata unaweza toka. Hakuna siku yenye nitacheka na mtu hana kadi. Lazima ukue kwa
Yeah,
Oh my God,
kadi.
kama mimi ndio niko na kadi.
msinipige rungu, mimi niko kadi.
Na silipi.
Naona umeleta hii story kadi.
Guys, make sure mko kadi, make sure mko kadi.
Yeah, tukue kadi my people.
Mwenye ajui mali anaweza enda kunini, ani Yeah.
Hola hola hola. Lakini juu kura yako ndio sauti yako.
Namuonyesha njia ya. Yeah.
Yeah, sasa watu wameamua lazima ukue kadi.
Na sahii maGen Z wameamua ndo wana vote.
Yeah.
Sahii tusisumbue wazazi wetu.
Sasa at least niko na hope hiyo mambo ya kura yangu sauti yangu naona inaanza kukuja kidogo
Sahii tu vote.
Kukuja
kidogo. Naona hiyo njia.
Kura yako sauti yako, baby girl.
si kidogo kidogo, ni kitu yenye iko.
Yeah. Inakuja. So make sure mko kadi.
Lazima na ujue ni kwa nini unachukua hiyo kadi.
Ama
Si ati unachukua uende ukae nayo kwa nyumba.
Val uko kadi?
Mi nitakosaje?
Val atakosaje?
Je, wewe kama yeye ako kadi, je
Je wewe? Je wewe?
Mimi nitakosaje?
wewe? Je wewe?
Hiyo ni kitu yenye
Kama huyu msanii ako kadi, je wewe?
Msanii ako kadi. Je wewe?
kadi ni lazima, na lazima tuchukue kadi.
Yeah.
Lazima uchukue kura. Nachukua kura kwa the nearest.
Maisha yako ya kesho ina nini na hiyo kadi ya.
Ni kura yako.
Ni kura yako na usidanganywe kusijui uende uchukue kura sijui mali uishi alafu utashindwa kwenda siku ya kuvote, utaturudisha nyuma.
Yeah.
Chukua kura mali uko mwenye place uko sure utaenda kuvote.
Utaenda kuvote.
Si ati uko Nairobi, unaishi Nairobi na uende uchukue kura Isiolo. No. Chukua kura kwa the nearest place yenye unaishi ndio tupe kazi. This time round tumeamua.
Yeah.
Lazima tu vote.
Lazima to vote my people.
This is my third time kwa kuvote. This is the third time yangu ya kuvote. Nilivote 2017, nimevote 2022.
Yeah.
Wenye wajavote, amjui ni ka feeling kengine katamu.
Inakuanga katamu hata kama unakuwa disappointed.
Ni tamu tamu tamu. Me I always, lakini sijai give up. Juu mi hukuanga tu wa baba.
Yeah. Yeah.
Mi ni wa baba wa baba wa baba wa baba.
Whether they like it or not, whether they ndekne or ndekne.
Yaani baba Raila. Yes.
So as we end the show, your parting shot, kuna part umesema hapo ati wasichana kuna kazi tunaweza fanya, tusitumie situation yetu kusema like ehe.
Yetu.
So nataka muweke conclusion hiyo part ya madems and then your parting shot.
Okay.
Tuanze na Valerie.
Alright.
Yeah.
Okay, mi tunasema ni tusi niputaje, tusi allow situation yetu to control. Usi allow your situation to control you.
Hiyo utaenda up kwa njia ingine yenye si poa, uanze kuregret baadaye. Me even single mothers, si ati I'm against them nini, lakini kuwa tuna class. Mtu asikubebe because akubebe ndogo because you're a single mom. Na kama uko a single mom of two, please usiende tena kutafuta wengine nje na maybe hauna job poa. Kuzaa ni poa, lakini angalia responsibilities, alafu angalia kwa nini unazaa.
Responsibilities.
Angalia you are a single mom of hao wengine, mbona uongeze mwingine? Kama uko financial stable, sina shida nayo, lakini kama uko na situations ka hizi zetu za kuthagre huku na pale,
Mbona uwalete wateseke?
The innocent souls.
so yes, wako innocent, halafu tena yes, mnasema ni baraka, ni baraka, sikatai. Na ni wewe ndio utawaput wakue hiyo baraka.
Hii economy ya sahii hakuna mtoto mwenye anakuja na sahani yake.
Hakuna.
Ah, hakuna.
Wewe ndio utatafuta hiyo sani. So mi kitu nasema ni ladies, tukue tuna class.
Eh.
Tusibebwe ufala.
Yeah.
Najua kufall in love iko, lakini usifallingi tu. Fall na akili pia.
Ati tunaambiwangu ati ukimzalia hata kuacha.
Hata that's a
Ndio anasonga
Unamshika.
liar.
anaenda kutafuta ile iko hivi.
That's a lie.
Anakwambia ati mzalie ndio umshike vizuri.
Alafu najua bado
Ukishamzalia na feel tu wewe sasa ushakuwa loser.
alafu najua wanaume mtoto hawashtuangi.
Yeah.
Unaelewa? Anaweza kupea ball sahii hata pee mwingine, apee mwingine, apee mwingine.
Na umshtui kwani ai?
Na haishtuki.
Unamshtua wewe? Au ashtuki ya.
So mtoto kuanga tu ni wa mama, na mi nawabeg tu. Kama God, watoto ni baraka. Lakini weka kwa mind yako ndio wakuwe baraka, ni wewe ndio unawapea kukua hiyo baraka. Wewe ndio unawapea kukua hiyo baraka. Na wewe ndio unatafuta hiyo sani nyingine. So at least tusibebwe ufala na watu, na tukue tuna class na tutafute, tujitume. Women tujitume, young women, women, whatever, tujitume, tukue na pesa yetu. Tununue hata kama tuuze hata mboga, tufanye vitu yenye tunaweza fanya ni mob.
Yo, bali wacho nyaka mara ya wajo wadu.
Ha? Haya, sawa basi. My parting shot.
Surely say your part. Eh?
My parting shot ni women tusibebwe ufala. Stand, jitume na kuwa na kadi na fanya kitu unaweza. Thank you.
Okay, mimi. Aki amesema, anasema hadi sasa napanga anasema, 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 but okay.
Guys, I didn't know. I didn't know.
Mengi amesema. Mengi sumu. Siwezi ongeza, mengi sumu, mengi sumu. Okay. Okay, mimi chenye naweza sema ni ladies, tafadhali usitegemea nini do ya mwanaume.
Yeah, true.
Utakubeba ndogo. Always make sure kuna kitu unafanya, hata kaa jui. Hata fungua hata kabiashara kanjugu, simwombange kila time do za nyanya, za kiberiti hivi, za kitunguu, hata kubeba ndogo.
Za kitunguu.
Mwombange pesa za juu juu hivi kabisa. Unajua hata next time akikuja pata umeshiaga anasema ama umenunua unga anasema, "Hey, my wife." Unajua hata kwa hata na stress, yeye hawezi kuacha.
Yeah.
Sema huyu, hapana. So yeah, do what makes you happy. Think big, think good and think nice. Yeah.
My people, number one, always follow your heart. Follow your heart. And then number two, kitu yenye nimepata leo, situation yako usitumie vibaya as a lady. Sasa wewe fanya tu kazi, yani kuwa hata na class, tusiseme juu mimi I thought, hey, karibu nipigwe. So situation yako isikuweke chini. Yeah. Have a nice day and enjoy. Mwah.